Maafisa wakaguzi wapatao 242 kutoka mikoa ya Kaskazini, Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga wamevishwa nishani na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Anna Makakala kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hasan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Wamevishwa nishani hizo katika chuo cha uhamiaji cha Kikanda Trita Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Anna Makakala amesisitiza kulinda taifa.
Kwanza kabisa niweze kutoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hatuna maneno ya kutosha ya kufikisha shukurani hizi kwa Amiri Jeshi Mkuu, lakini nishani hii sisi tumeipokea kwa heshima kubwa na kwa furaha kubwa, kama vile ambavyo unaona maaskari, maafisa wote ambapo wako hapa wanashangilia. Hii ni Mheshimiwa Rais kutambua mchango wa idara ya uhamiaji katika kuijenga nchi yetu, lakini sisi kwa kupewa heshima hii, kwa kutunukiwa nishani, kwa hiyo tuna deni pia la kuongeza bidii kufanya kazi kwa umahiri zaidi ili kuhakikisha kwamba nchi hii wageni wanaokuja wanakuja kwa manufaa ya nchi. Tunaongeza biashara, tunaongeza uwekezaji na utalii, na wageni wakija hapa kuona kwamba wanakuwa salama mpaka wanaondoka. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa sehemu ya majeshi ambayo yametunukiwa nishani hapa Tanzania. Kweli sasa hivi tunakwenda kipindi ambacho watalii wengi sana wanakuja Tanzania. Tumejipanga vizuri. Kwanza kabisa kuna sehemu kama viwanja vya ndege tumeongeza askari na maafisa ili huduma ziwe za haraka zaidi. Lakini pia tunatumia mifumo kuhakikisha kwamba mapato yanayopatikana yanakuwa yako salama zaidi.
Baadhi ya maafisa waliovishwa nishani wanasema.
Mimi ni kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagimba Hosea ambaye ni afisa uhamiaji mkoa wa Tanga. Nashukuru kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa nishani. Kwanza binafsi mimi mwenyewe kama mimi naona kwamba ni sifa ya aina ya pekee kwamba pamoja na kwamba nakaribia karibia ukingoni, lakini ameona kwamba ninawajibika au nina sifa ya kupewa nishani. Kwa hiyo hii nishani na imani kabisa kwamba imenijenga kwanza kuona kwamba Mheshimiwa Rais ana imani na mimi na pia ana imani na idara yetu ya uhamiaji katika majukumu ambayo tumekuwa tukiyatenda. Nimshukuru sana, niendelee kumwombea kwamba hii itakuwa chachu kwetu sisi ambao tumepata, pia kwa wale wengine ambao wako chini yetu, ili waweze kuongeza bidii katika utendaji wa kazi.
Mrakibu mwandamizi Nafro Mikidadi Mageta, pia ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Tanga. Nishani hizi tulizotunukiwa leo na Mheshimiwa Rais zinatufanya sisi watumishi wa idara ya uhamiaji tuwe tunafanya kazi kwa weledi, tuwe tunafanya kazi kwa juhudi ili kuweza kuonekana kuwa tunafanya kazi vizuri.
Mkaguzi wa uhamiaji Marco Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumekutana hapa chuo cha kikanda cha uhamiaji Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya uvalishwaji wa nishani mbalimbali ambazo Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hasan amewatunuku askari wa vyeo mbalimbali wa idara ya uhamiaji Tanzania. Lakini leo ilikuwa ni kanda ya zamu ya kanda ya kaskazini ikijumuisha mikoa minne kwa maana ya mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hasan kwa heshima kubwa ambayo ameipa idara ya uhamiaji kwa kutoa hizi nishani. Kuna kazi kubwa ambazo zimeendelea kufanyika ndani ya idara yetu, lakini kwenye kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hasan kwetu kama jeshi la uhamiaji amefanya mageuzi makubwa. Kwanza ametoa ajira kwa askari mbalimbali kwenye idara yetu ya uhamiaji, lakini amefanya mageuzi makubwa kwa maana ya miundombinu na vitendea kazi ambavyo vinatumika huko mikoani na maeneo pia ya wilayani, lakini amefanya mapinduzi makubwa Kwa maana ya utoaji wa huduma zetu ndani ya idara, utoaji wa visa, utoaji wa hati mbalimbali, utoaji wa pasipoti ambazo sasa zinatolewa kidigitali, na tumeweza pia kushinda tuzo mbalimbali za kimataifa.
Mara ya kwanza maafisa wa idara ya uhamiaji nchini wametunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu nchi ipate uhuru. Nishani walizovishwa ni nishani za Muungano, nishani za muda mrefu, nishani za utumishi uliotukuka. Kutoka hapa katika viunga vya chuo cha uhamiaji cha Kikanda Trita Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.